Chetu ni chetu.
Tukiwa na kikombe cha mtori bado hatujafikia nyama. Tukafika eneo hili ambapo kwa sasa ndipo zilipo ofisi za halmashauri ya Ulanga. Majengo haya yalijengwa mnamo karne ya 19 na wakoloni wa Kizungu, likitumika kama kambi kuu ya jeshi lao mwaka 1891. Augusta Ngali anaturudisha nyuma kusikia ya miaka hiyo ambayo imebaki historia kwa kizazi cha leo.
Hapa ni eneo la halmashauri la Ulanga, ni eneo ambalo la kihistoria na majengo ya kihistoria, na historia hili eneo ni eneo ambalo walipewa na Chifu Shimata Mlolele, ambaye ndio alikuwa chifu ambaye anayetawala wilaya ya Ulanga na Kilombero. Kwa hiyo walivyofika Wajerumani akawapa eneo hili la Ulanga. Sasa walivyokuja wale wazungu kuja kufyeka eneo hili, kwa Kipogolo wanaita Uhenge. Kwa sasa wazungu wakashindwa kusema Uhenge, wakasema Mahenge, ndio jina likajulikana kwamba ni Mahenge. Ni halmashauri ambayo ina majina mawili. Hata ukija kwenye dokumenti zetu za serikali unaona kabisa wameandika Mahenge Ulanga, kwamba eneo lenyewe linajulikana Mahenge sana sana, linajulikana sana Mahenge. Ni eneo ambalo la kihistoria Afrika Mashariki na Kati. Huwezi kuona jengo hili, na hapa ilikuwa ni kambi kuu ya jeshi, na kuna nyumba ambayo mkuu wa jeshi alikuwa anaishi liko hapo chini, na hili eneo ambalo ni eneo hili ndio walikuwa wanaishi baadhi ya maaskari wengine. Kwa hiyo hili eneo walikuwa wanaishi hapa Wajerumani, wanafanya mazoezi yao, walikuwa wanafanya kambi yao hapa, na kuna uwanja ambao walikuwa wanatumia kwa ajili ya kufanyia mazoezi kwa ajili ya wanajeshi wao.
Kwa upande wa utalii na uchumi, Ulanga inacho cha kujivunia. Kaimu mkurugenzi ndugu Ole Munganya anatulisha zaidi udambwidambwi uliopo Ulanga.
Wilaya hii ya Ulanga ni wilaya ya kimkakati ya utalii kwa sababu ni eneo ambalo vivutio vingi vipo vya kuanzia uhifadhi, lakini utamaduni na shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo za kijamii ambazo zina mvuto wa kitalii. Nikianza na shughuli za uhifadhi, hii ni mojawapo ya wilaya ambayo ina hifadhi nyingi sana. Wilaya yetu ni sehemu ya hifadhi ya Mwalimu Nyerere ambayo miaka ya nyuma ilikuwa inaitwa Selous Game Reserve. Lakini pia tuna utalii wa utamaduni. Jamii ya Ulanga ambayo ni Wapogoro, Wandamba, Wangindo, Wandwewe na jamii zingine zilizohamia kama Wamasai na Wasukuma, zote zina utamaduni mzuri ambao ni kivutio cha utalii. Na katika utalii wa kitamaduni kuna ngoma yetu maarufu hapa inaitwa Sangula, ambayo ni utamaduni mmoja mziki wa kimziki ambao una mvuto wa kipekee, unafanana na miziki ile ya Kongo. Ni ukiusikiliza Sangula ni mziki mmoja wa kipekee kabisa. Wananchi wanapokwenda kushiriki katika utalii, kwa kushiriki kama wao wenyewe kutangaza utalii au kushiriki kama watu wa huduma katika utalii za maeneo ya wanyamapori, maeneo ya uvuvi, maeneo ya utamaduni, moja kwa moja ni kwamba inaleta ajira. Wananchi wanapata ajira katika huduma zile za utalii na inaongeza kipato kwa wananchi. Lakini tunapopata wageni ambao wanakuja kutembelea, wanaongeza mzunguko wa fedha kwa sababu wataingia kwenye mahoteli, watatumia huduma za hapa, zitaongezeka huduma za usafirishaji, barabara zitatengenezwa kwa sababu ya kuwafikisha watalii. Kwa hiyo miundombinu yetu itakwenda kuongezeka na tutaweza kuwahudumia wananchi zaidi. Lakini pia uongezekaji wa bidhaa mbalimbali ambazo zitatumika na watalii katika eneo hili. Kwa hiyo hii program ambayo tunaifanya ya kutangaza utalii katika wilaya ya Ulanga ni kujaribu kufungua ukanda huu vizuri ili kuongeza ajira, kuongeza kipato kwa wananchi, lakini pia kuhakikisha kwamba vivutio vyetu vinajulikana duniani na kuendeleza vivutio, kwa sababu vivutio vikishaanza kufahamika vizuri vitalindwa ili visiendelee kuharibiwa, hasa hifadhi zetu ambazo nimezitaja hapo.
Semi za wahenga tena, mwenye mvi nyingi hunena, mchuzi wa mbwa unywe ukiwa wa moto. Nasi tukaanza safari kuitafuta wilaya ya Mlimba. Mlimba yenye hifadhi ya wale vyura ambao hawapatikani popote duniani zaidi ya huku, vyura wa Kiansi.
Hii ndio Tanzania yetu, Tanzania nchi ninayojivunia, Tanzania ya asali na maziwa, nchi yenye kila kivutio hapa duniani, yamkini ni moja kati ya nchi ambayo inaingia kwenye vitabu vya historia. Mimi naitwa Sande Temba, kipindi hewani ni Chetu ni Chetu, na achana na halmashauri ya mji wa Ifakara Kilombero, ambapo tumeona mambo mengi ya kuvutia, lakini sasa naingia halmashauri ya wilaya ya Mlimba Mgeta huko. Tunataka tukaone vitu vingi ambavyo vimejificha, utamaduni wetu, mila zetu, mafunzo ya jando na unyago, vivutio vya utalii ambavyo viko katika wilaya hii ya Mlimba. Twende tukashuhudia yale mazuri ambayo tutapata kutoka kwa wataalamu wetu. Usiondoke, pamoja nami katika kipindi hiki cha Chetu ni Chetu. Kwa heri Ifakara, na kwenda Mlimba, na kwenda Mlimba, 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 jamani, Mlimba.
Mlimba imezungukwa na milima ya Udzungwa ambayo inatawaliwa na baridi kali karibia msimu mzima. Moja kati ya maeneo ambayo watalii wengi hufika kwa ajili ya uwindaji wa wanyamapori ni eneo hili la pori la Kilombero. Baada ya kupokelewa na wenyeji wetu, tulitembea pori hilo la Udzungwa zaidi ya saa 4 na bado hatukulimaliza. Mzee Anthony Pesambili, afisa wa wanyamapori, na Daudi Gaspar, kila mmoja anajivunia mazuri ya kitalu hicho cha uwindaji wanyamapori.
Safari kuelekea pori la Kilombero, pori ambalo lina aina tofauti tofauti za wanyama, moja kati ya kivutio kikubwa cha utalii maeneo haya ya halmashauri ya Mlimba, na tumekuja huku kuhakikisha kwamba tunakulisha yale mazuri ambayo yapo ndani ya pori hii. Tutaona kila aina ya wanyama, lakini tutapata historia kidogo na vile vitu ambavyo tunahisi yamkini hata wewe ambaye ni Mtanzania unastahili kujua na kuipenda nchi yako. Tuko kwenye miti miti kidogo, niko na babu hapa, mzee wangu ana kiko. Mzee una kiko. Eh bwana, kwema mzee wangu?
Kwema, safi tu, marahaba.
Mambo vipi? Shikamoo. Oh, mimi naitwa Sande, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Pesa Mbili.
Pesa Mbili.
Pesa Mbili.
Ehe, mzee Pesa Mbili, hapa tuko wapi na tunakwenda wapi? Mimi nimejaribu tu kusema mwanzo, lakini mwenyewe itapendeza zaidi.
Hapa sawa sawa. Hapa tulipo ni eneo la Ndoro, kambi ya Ndoro. Tuna kambi nne. Kambi hapa Ndoro na kambi ya Dala. Dala ndio kambi kubwa ambapo wakati wa uwindaji wageni wao wanalala pale na huduma zote wanapata pale, na kuna Ruhuji na yenyewe ni kambi ndogo, lakini nayo ni kambi ya wageni. Wakati wa uwindaji wageni wanalala pale na wanapata huduma zote za kitalii. Na hii Ndoro na Ikelekele ni kambi za doria za ulinzi wa wanyamapori, kuzuia uharibifu, wanaochunga ng'ombe, wanaofyekafyeka kulima na kufanya mambo ambayo hayatakiwi kufanyika, tunachosema ujangili, kuzuia ujangili.
Ujangili. Lakini ujangili unafanyika huko?
Ujangili unafanyika, unajua huwezi kusema ujangili haufanyiki kwa sababu sehemu yoyote yenye kuwa na wanyama wengi lazima jangili atakuwepo, na sehemu isipokuwa na wanyama jangili hayupo, atakwenda kufanya nini?
Sasa
Kwa hiyo, kwa sababu hili pori lina wanyama wengi sana na ni eneo pekee lenye kuwa na idadi kubwa ya sheshe kuliko sehemu nyingine yoyote.
Sheshe ndo wanyama gani? Inawezekana watu wasijue.
Sheshe wanaitwa puku kwa kizungu.
Puku. Amefananaje wewe?
Anafanana kama swala pala, lakini yeye anakuwa swala pala anakuwa ni Rufus brown, huyu kidogo anakuwa ni Rufus yellowish, ana rangi kama njano njano kidogo. Ukiwaona utawaona, lakini ni jamii ya swala hawa tunaosema antelopes. Ni jamii ya antelopes kobus, yani ni yeye pamoja na Uganda koboni wako kwenye familia moja.
Wanyama wengine gani ambao wapo mtaani?
Wanyama wengine ambao ni wengi sana hapa ni nyati kwa wingi sana, tembo kwa wingi sana, kongoni, waterbuck, kuro, ngiri, alafu simba tunao, chui tunao, wapo mpaka hapa tulipotoka hapa Ndoro, usiku wanakaa wanaunguruma pale, wako karibu tu hapo kambi tulipotoka hapo, simba wako pembeni tu siku.
Wapo? Pale kwenye kambi yako pale.
Hata wanyama wengine wanafanya kuja kulala pale karibu na kambi kwa sababu ya kuwakimbia.
Wanaogopa simba. Chui wapo.
Chui wapo na wenyewe hivyo hivyo, utasikia usiku wanaunguruma. Hui, hui, hui. Kwa hiyo wote tunao.
Na nyinyi mshawazoea pale.
Si ndio kazi niliyosomea. Nimetangu ningali kijana mpaka uzee huu, kazi yangu ya bwana wanyama.
Una miaka mingapi mzee wangu?
Mimi sasa ina miaka 76.
Kwa hiyo na miaka yako mingi umemalizia huku kwenye pori.
Mimi miaka yangu mingi tangu nimemaliza mafunzo ya afisa wanyamapori, nimestaafu mwaka 2007, nimefanya kwenye mashirika mbalimbali ya uhifadhi na baadaye ndio nikachukuliwa na hawa mabwana Kilombero North Safaris.
Sasa wanyama wote uliowataja hapo, mfano simba, sijui chui, swala, nyati, mamba,
Chui, mamba kule mtoni, boko, wote wanawindwa.
wote wanawindwa. Na wanawindwa na Watanzania ama na watalii?
Wanawindwa na watalii. Ili eneo ni tunasema ni utalii uwindaji wa kitalii, tourist hunting. Ule uwindaji wa kienyeji unafanyika maeneo ya nje. Hii ni block ambayo ni hunting block. Kwa hiyo uwindaji wake ni kwa ajili ya wageni.
Kwa hiyo umetengwa maalum.
Naam, sio
Wageni tunamaanisha kwamba si lazima awe sio mzungu, yani hata Mtanzania manake.
kama anaweza kulipa hizo fidia, sio fidia, kama anaweza kulipa hizo gharama za kibali kama vile wageni wanavyotoka nje na akalipa hizo gharama, akalipa kwenye kampuni ili awe apate process zote za kusema yeye anawinda wanyama, yani alipe ile hunting fees zote, alipe za kila mnyama na mambo mengine atakayokuwa anapata huku, services za nini, za chakula na nini, mambo ya kutembezwa.
Gharama za vibali.
Kwa hiyo anaweza akanini tu akawa naye mgeni.
Sasa huku mfano mtu amesema mimi nakuja kuwinda labda nyati tu, lakini akaja huku akawinda wanyama wengine bila nyie kibali, mtajuaje labda?
Na huyo ni jangili, kwa sababu kama amelipia nyati mmoja, amelipia nyati mmoja.
Lakini amelipia, mfano kalipia nyati, kwa anatakiwa mwinde wewe mmoja.
Aha. Sasa yeye anapokuja awe mgeni wa kienyeji, ametoka Mlimba, sijui ametoka Mpanga, kama atakuwa na hizo permit za kumruhusu kuwinda, lazima atasindikizwa na askari wa wanyamapori kuhakikisha kwamba anachokipiga ndicho alicholipia kwenye leseni.
Askari wa wanyamapori ndio kama huyo mshikaji huyu hapa huyo. Ngoja nimhoji kidogo rafiki yangu.
Huyo askari wa wanyamapori ni afisa wa wanyamapori yeye, lakini sasa inabidi aje nini, kwa sababu ndio kazi yake.
Na silaha yake afisa wa wanyamapori, na nimeona
Kwa hiyo ile ya uafisa wa wanyamapori atafanya kazi ya askari wa wanyamapori kuja kuwindisha, na ndio wakati mwingine huwa anakuja huku kuwindisha hao wageni. Mara nyingi tunakuwa tuko naye ule msimu wa uwindaji ukifika, huwa anakuja kuwindisha.
Bwana, nimeona umeshika hii silaha yetu hii.
Ndio.
Hii ndio chombo sasa. Hii kwa ajili ya wanyama ama kwa ajili ya kuwalinda watu wasidhuriwe na wanyama? Yaani ndio ya kuindia yenyewe.
Hapana, hii sio ya kuindia.
Ngoja kidogo mzee wangu, na atanijibu huyu bwana kwa sababu nataka nimuulize maswali mawili. Hili ni kwa ajili ya wanyama ama kutulinda sisi tunakuja kuwinda?
Hii ni ya kuwalinda nyinyi au wageni wanaokuja kuwinda. Lakini hii ni shotgun. Shotgun ni kwa wanyama wadogo. Wanyama wadogo wadogo, sio wanyama wakubwa sana.
Mfano wanyama gani?
Mfano hata chui kuna risasi zake. Unaweza ukamdondosha vizuri tu. Kama ameleta shida kwa mgeni, unaweza. Risasi ziko za aina tofauti tofauti zinazotumika huku. Ndio.
Wale wanyama gani mzee wangu?
Wale ni sheshe niliosema kwamba puku,
Ndio sheshe. Wanafanana kama nini?
wanafanana na swala nilikwambia, ila sasa wenyewe hawa rangi yake inakuwa kama nilivyokuambia, anakuwa ni rufous yellowish, yani badala ya kuwa rufous brown. Swala pala anakuwa ni rufous brown, anakuwa na kama kale ka wekundu wekundu, lakini huyu inakuwa rufous yellowish, kanjano njano kidogo, si unaona ule wekundu haupo. Kwa hiyo hawa ni puku au sheshe.
Ni puku. Na kwa
Na yule mwenye pembe ni dume. Madume wote wanakuwa na pembe, jike hana pembe. Hata swala pala dume ana pembe, jike hana pembe. Ni nyati ambao wanakuwa wote wana pembe, dume na jike. Kongoni anakuwa wote dume na jike. Waterbuck kura anakuwa dume tu ndio mwenye pembe. Pofu wote wanakuwa pembe, dume na jike, isipokuwa zile za dume zinakuwa massive, zinakuwa nene zaidi kuliko za kuonyesha ule wanaume wakati wa kupigana na kufanya mambo mengine.
hebu tuambie tabia za wanyama ambao tunawawinda, wanafanana na wale wanyama wengine ambao hatuwawindi sisi?
Wale wanyama wanaowindwa kidogo, unajua learning behavior ya mnyama ninaweza kukwambia hata kwa binadamu, nikuchukulie wewe, tukiwa mimi na urafiki, jinsi ya kukusogea wewe, hata kukueleza shida zangu na nisikiza vizuri.
Sasa wanyama ni hivyo hivyo, pakiwa na sort of enmity, kale ka uadui kasa wasikie bunduki pup pup, kama hata hivi gari walivyo, kama ingekuwa ni wakati wa kuwinda zimekwisha lia bunduki pup pup, ungeona washeshe wanakimbia. Lakini kwa sababu sasa hivi hapa sisi tunavyopita hatupigi, hatuwindi, kwa hiyo unaona umesimama tu, wala hata wakimbii. Ingekuwa ni ile milio ya bunduki kila wakati pup pup, wala usingeona.
Ya bunduki,
Yaani ile kuona tu ile light, ile flash ya kioo pip mbio.
Na wawindaji huwa wanakujaga kuwinda muda gani? Usiku ama mchana ama asubuhi?
Ni mchana. Uwindaji unaanza taratibu za sheria ya uhifadhi wa wanyamapori kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni mwisho.
Asubuhi. Kwa ni wanyama gani mzee wangu?
Hawa ni kuro.
Kuro.
Kuro hapo ni mama na mtoto.
Okay.
Au wakubwa wawili lakini na watoto wako hapo. Alafu hawa kuro uzazi wao hauna muda kama vile wa sheshe. Wao ni tunasema breeding season yao ni throughout the year. Kwa hiyo tangu Januari mpaka Januari wanazaa tu kama vile tembo na nyati, pundamilia.
Au na
Sheshe wana no,
au na nyumbu. Nyumbu nao wana muda wa kuzaa?
nyumbu wana muda wa kuzaa. Kwa mfano wanapotoka kule Masai Mara kuja Tanzania, Serengeti na Ngorongoro, maana yake ndio wanaokuja kuzaa
Mfano labda watu wanataka tu kuja kutalii huku, kuja kuangalia namna ya watu wanavyowinda, Inaruhusiwa?
wanyama. Safari ya kusema kuja kuona tu namna gani uwindaji unafanyika haitaruhusiwa, kwa sababu yule mwindaji anapowinda anaweza akafanya labda huyu bwana kitu tunachosema kama usumbufu. Manake watu wanataka kuangalia na yeye anawinda, wanyama wanakimbia, au wanataka kuangalia yeye anawinda, kukawa na madhara, mtu akaweza kupigwa risasi au akajeruhiwa. Kwa hiyo hiyo haturuhusu, ila ule utembeaji wa kuja kusema wanataka kuja kuangalia kama nyinyi, kuna makundi ambayo yanaruhusiwa bila matatizo yoyote, bora tu kwenu.
Kama sisi hivi tulivyokuja.
Kwa mfano nyinyi mlivyokuja hapa kuja kuangalia maeneo yanayofaa kwa utalii kama hivi mlivyokuja. Hii ni sehemu mojawapo nyinyi mnaruhusiwa, kwa sababu mnasaidia kutangaza dunia iweze kuelewa Tanzania ina nini, na wilaya kwa mfano ya Kilombero, Mlimba sasa hivi tunaita wilaya Mlimba, ina vivutio gani vya utalii? Hiyo moja. Alafu la pili, watu wanaofanya utafiti wanakuja kufanya utafiti, wanataka kufanya mambo ya habitat preference, wanataka kujua mnyama, kwa mfano hawa kuro unawaona hapa labda sana, huwezi kuwaona sehemu fulani. Kwa hiyo ile ni sehemu mojawapo, anataka kufanya utafiti habitat preference, yani anapendelea mazingira ya namna gani, food preference, anapendelea chakula cha namna gani, kwa hiyo na tabia zake. Hiyo kundi la pili. La tatu, wanafunzi ambao wako vyuoni na wako shule za msingi, kama walimu wakiwa na moyo wa kusema kwamba tuwapeleke watoto ili kuwahamasisha wawe na ule moyo wa kihifadhi, wasije wakawa na mawazo ya uharibifu, yani kuwa na mawazo ya kijangili, akimwona mnyama tu basi anataka kufikiria kula nyama. Awe na mawazo ya kusema kwamba hawa wakihifadhiwa na yeye na watoto wake na wajukuu zake na wajilembekezo watakuja kuona hawa wanyama. Alafu bado isitoshe, kimafunzo kwenye masuala ya biolojia wanapowafundisha, kuna wanyama labda wanasema kwa mfano viua na nini, hawa wanyama wenye kucheua ruminant na non ruminants, huyu pundamilia ndio tunaweka kwenye kundi la non ruminant, pengine na huyu tembo nungunungu. Sasa wakimuona hawa primates, nyani, kwa hiyo unakuta hiyo nayo inakuwa ni sehemu mojawapo ya makundi yanayopewa fursa.
Jaribu kuwalocate sasa hivi.
Wale wanakimbia, wale kundi wanakimbia, au unaona ile kundi
Kuna boko na mamba?
Hapa ndio kwenye boko na mamba.
Sasa mamba kwa huku saizi juu huko.
Enda kumwona kiboko. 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 Safari kwenda kumcheki kiboko. Eh? Kiboko. Safari kwenda kumtazama kiboko. Producer kakimbia. Kaogopa mlio. Mlio wa kiboko.
Naona huko hapo huko ndio wanapolalalala boko wenyewe wakati wajia.
Okay.
Wako mbali sana.
Unaona?
Wako mbali. Sogea.
Unaona? Mwingine yule anatoka. Wekeni vichwa pembeni ili apate hapo anyanyuke.
Aliyozama anakuja,
Ah, wapi?
hawezi kuja huku.
Wako wanne.
Tambo. Hey.
Hii tunasema school ipo.
Cool.
Naona huyu ana mwingine yule kule nyuma kwenye majani.
Yubu
Yale majani kule mwishoni huko.
pembeni kule. Wengine wako huku.
Hawezi kwenda. Hawa hawezi kutuva.
Hawawezi.
Hawezi kutuvamia.
Hawawezi.
Hawaji hapa.
Kuja.
Hapa hawaji.
Hawezi.
Eh?
Saizi
Hapa hawawezi.
Anazama chini.
Hao watakuwa wengi.
Hii ni tunasema school of hippo, yani sehemu ambapo wanakaa, lakini dume huyu hapo.
Mmoja. Tawala.
Hawakai na madume mengi.
Dume mmoja.
Mtawala mmoja tu hapo.
Akija mtawala mwingine hapo.
Shughuli yake sio ya kawaida.
vita
Shughuli yake sio ya kawaida.
Hapo hiyo ni school of hippo.
Okay.
Dume mmoja mtawala peke yake. Huyu unasikia analia kule ni kwamba naye anakaa nini kake, kaeneo kake.
hawezi kusogea hapa.
Ana mji wake.
Ana himaya.
Ana himaya yake.
Hapo hawezi kusogea.
Kwa hiyo usiku mnakumbana nao. Hana madhara.
Hana madhara. Tena yeye ni mwoga usiku, kama yeye kwa mfano ametoka kuja kula huko, akikuona anakimbia mbio kurudi kwenye maji.
Sana sasa labda pengine anajua ndo territory yake.
Territory njia, wewe umweke kikwazo kwenye ile njia anayopita. Hapo kuna kanjia tulipopita hapo, kuna kanjia ambako wanatoka kuja kula huko. Pale umkute humo, hata kama ni kwenye maji. Kwa mfano kama hii tulivyo sisi tumepita hapa, hii ndio iwe njia yake. Sasa wewe na kimtumbwi chako anatoka huko, wewe uko humo,
Okay.
Lazima kugonga.
Lazima kuvae kwa sababu akitoka kule anafuata njia yake moja.
hana njia nyingine. Ile mambo ya kusema huku porini anaweza kukimbia akakwepa, lakini humu
Akakwepa.
Kwenye maji hawezi kukwepa.
Umo
njia, yani njia yake ni hiyo hiyo
hiyo hiyo kwa sababu akishuka hivi dume hata unatokea hata mtumbi ule anavunja.
Na kama ni wa kawaida hajajeruhiwa au hana mtoto wala hajapigwa risasi yoyote, anakupitia mara moja basi na anakwenda.
mara moja na anakwenda.
Unajua kitu hao wanyama wote kama nilivyokuwa nasema, hata simba, hata nyati. Mara nyingi sana hapa tunapita nyati, ukipiga makofi hivi wanakimbia. Lakini sasa awe amekwisha jeruhiwa na wanajua wewe, wanakuona wewe, hawa ndio tu ukifanya ndio anasema huyu huyu
Ndio kanifanyia ubaya.
huyu huyu, ingawa alifanywa na mtu mwingine anasema huyu huyu.
Twendeni.
Safari haikuwa rahisi kama unavyodhani. Chetu ni chetu, chetu kitabaki kuwa chetu. Bado naamini kabisa tunayachimba yale mazuri ambayo yamejificha Tanzania, lakini yamejificha kwenye mkoa wa Morogoro, halikadhalika kwenye halmashauri ama wilaya zake. Nimeingia Mlimba kwa kishindo kweli kweli, lakini mwisho wa siku tumeingia kwenye ile hifadhi ama mbuga ambayo yamkini ikitumika vizuri Watanzania wataijua, lakini mwisho wa siku sisi wenyewe tutafaidika nayo. Gaspar, unaitwa Gaspar nani?
Ndio. Kwa majina naitwa Daudi Gaspar.
Daudi Gaspar. Mimi nimezoea hilo la Gaspar kwa sababu nimeona watu wengi wanakuita Daudi Gaspar. Daudi, hebu niambie kwa nafasi yako unazungumzia nini uwepo wa hili pori hapa pamoja na mzee wetu kuzungumza mwanzo wakati tumeanza safari ya kuja huku, kipi unadhani Watanzania wajivunie kuwepo na hii hifadhi ambayo ina wanyama wengi kwa ajili ya uwindaji?
Kimsingi tupo kwenye pori la Kilombero ambalo kwa sasa linatumika kama kitalu cha uwindaji cha Kilombero. Lakini serikali naona imeenda mbele zaidi kuipa hadhi, imeunganishwa pia na pori lingine la Ruhuji. Kwa hiyo tunategemea baadaye itaitwa Kilombero Ruhuji Ifinga Game Reserve, itapanda hadhi. Pori hili kwa upande wa Kilombero lina ukubwa wa square kilomita 2000. Kwa hiyo ni pori kubwa, pia lina wanyama wengi muhimu na wanyama wengine adimu. Kwa mfano katika pori hili tegemea kuwaona wanyama wanaofahamika kwa jina la sheshe kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza tunawaita puku antelope. Mnyama huyu ni mnyama ambaye anapatikana kwa Tanzania, anapatikana kwenye bonde hili tu la Kilombero, na kwa Afrika nzima anapatikana kwenye nchi hazizidi hata 6. Kwa hiyo ni mnyama wa heshima sana kwa nchi yetu.
Kwanza hilo jina la sheshe mimi nimelisikia leo. Nilikuwa sijui kama kuna mnyama anaitwa sheshe Tanzania.
Aha, sawa kabisa.
Sasa sheshe itafahamika kwa sababu kuna neno kasheshe, kwa hiyo ni sheshe.
Sawa.
Kwa hiyo Tanzania nzima yuko hapa tu.
Tanzania nzima yuko hapa kwenye pori, kwenye hili bonde la mto Kilombero.
Ili kwenye okay.
Yeah. Pia umuhimu mwingine kwenye hili pori kuna wale big five wale. Wanyama wale watano wakubwa.
Watano wakubwa wale.
Sasa asilimia 90 na ya wale wanyama wanapatikana hapa. Simba wapo, chui wapo, tembo wapo na nyati wapo wengi sana.
Asilimia 90 ya wale wanyama watano wakubwa wanaoliingizia taifa fedha nyingi wanapatikana hapa, asilimia 90.
Wanapatikana hapa. Ndio.
Sasa kama ni asilimia 90 wanapatikana hapa, alafu mnatoa vibali vya uwindaji, hamuoni kwamba tunapunguza sasa idadi ya wanyama ambao wanaweza kutuingizia kipato kwa kuja kutalii kuwatazama tu?
Kimsingi utalii una njia tofauti tofauti. Kwa hiyo uwindaji wa kitalii ni sehemu mojawapo ya utalii na ni sehemu mojawapo ya pato la taifa. Na tukiupromote vizuri uwindaji wa kitalii tunaweza tukapata fedha nyingi sana. Na kiikolojia pia. Unajua unapoweka kwa mfano idadi ya simba inapozidi kwenye eneo la kiuhifadhi inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo kwenye uwindaji tunaangalia wizara inakaa chini inaangalia kabisa. Kwa msimu huu tuna idadi ya wanyama, labda idadi ya wanyama fulani imezidi. Kuna ile inaitwa quota, hunting quota. Kwa hiyo wanapoandaa ile hunting quota wanaangalia pia na idadi ya wanyama. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tunavuna kupita malengo, hapana. Tunavuna kufuata ekolojia inavyosema.
Kwa hiyo kuna takwimu sahihi kabisa za wanazaliwa wangapi, wanaongezeka wangapi, wapungue wangapi.
Wizara iko vizuri sana.
Manake tuna hofu kwamba ni kweli unachozungumza kwamba mfano wakiachwa hapa simba wakazaliana labda simba 200,000, wakati kijiji ama vijiji vinavyozunguka kuna watu 100,000, manake ni hatari.
Ndio. Ndio. Yeah. Ni tatizo
Hawa 200,000 wakiingia huko shughuli imekwisha.
sana.
Nimesha kuelewa. Hebu tuambie sasa kama taifa ama kama mkoa, tukiondoa hizi fedha ambazo zinakuja kwa ajili ya kulipia vibali kwenye wizara husika ya maliasili na utalii, lakini kama mkoa, kama eneo hili na wakazi wa hapa wanafaidika nini sasa kimapato, kimaendeleo?
Ndio.
Aha, kwenye swala la uwindaji, achana na ile mgeni analipa serikalini moja kwa moja. Sawa. Kile kipato cha uwindaji, kwenye kipato cha uwindaji 25% ya kipato cha uwindaji kutoka wizarani inarudishwa kwenye halmashauri zetu. Sasa kwenye ile 25% ya kipato cha uwindaji ambayo imerudi kwenye halmashauri zile zenye uwindaji, 40% inakuja kwa masuala ya conservation tu, lakini 60% zinaletwa moja kwa moja kwenye vijiji husika ambavyo vimezunguluka eneo husika kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya vijiji hivyo.
Kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Labda mfano katika maeneo haya pesa ambazo zishakuja, sababu ni mzoefu na mzee Pesa Mbili alisema pale mwanzo pesa ambazo zimekuja zishafanya kitu gani kwenye kijiji cha maeneo ya karibu, kama una kumbukumbu vizuri?
Ya kumbukumbu zipo vizuri, kuna ofisi za vijiji pesa zimejenga, mashule pesa zimejenga, na baadhi ya vituo vya afya pesa zimejenga, pesa hizo hizo. Na pia ukiacha hizi ambazo zinaletwa na serikali, ukiacha hiyo 60% ambayo inaletwa na serikali kwenye vijiji, bado mwekezaji analeta baadhi ya miradi moja kwa moja kwenye vijiji hivyo husika.
Nataka niuanishe kwa sababu mkoa wa Morogoro na baadhi ya wilaya zake tatizo la elimu kwa watoto wa kike mara nyingi limekuwa chini sana, na kuna baadhi ya wazazi wanaambia kabisa watoto wao kwamba ikifikia kipindi cha mitihani andika makorokocho, ilimradi abaki nyumbani aolewe, ama imradi aje achukuliwe hapa akafanya kazi Dar es Salaam, akafanya kazi Mwanza, kazi za ndani hizi.
Sawa sawa
Kwa hiyo elimu kwa mtoto wa kike iko chini. Swala la utalii, uwekezaji na hizo asilimia kuja huku linahamasisha vipi watoto wa kike ama viongozi wanafanya jitihada gani ili watoto wa kike wapate elimu ili waje kuwa viongozi bora wa baadaye katika nchi yetu ya Tanzania?
sawa kabisa. Unajua watoto wengine inawezekana hawapendi shule kulingana na majengo yake, miundombinu, walimu hakuna. Sasa kwa kuboresha hata vyumba vya madarasa tu unaweza ukamfanya mtoto apende shule. Kwa hiyo kwa upande sijapata upande moja kwa moja kwamba kuna hela labda zinapewa kwa wanafunzi, hapana. Lakini kile ambacho labda kampuni inafanya na serikali inafanya kupitia fedha za uwindaji wa kitalii kwenye vijiji hivi, inahamasisha ujenzi wa madarasa, ofisi za walimu, hivyo vituo vya afya. Kwa hiyo automatically watoto watakuwa wanapenda shule. Kwa upande wangu mimi.
Okay, bahati nzuri tumekuja kwenye eneo hili kwa sababu umesema kuna wanyama wakali wale na tumekuchukua wewe pia ukiwa na hii silaha mimi tunaamini tuko katika mikono salama kabisa.
Ndio. Sawa.
Hebu niambie mzee Pesa Mbili, mwanzo tujaribu kumgusia kuhusiana na masuala ya ujangili unaofanyika hapa, na amesema kwamba uvamizi wa watu wanakata kule, wanasogeza vijiji, wanakuja humu ndani.
Sawa.
Nyie kwa upande wenu swala la majangili kuingia na kuua wanyama na kuchukua bila ridhaa, bila kulipia, mnalidhibiti vipi nyie?
Huwa tuna doria shirikishi. Doria shirikishi hizo tunashirikiana vizuri na kampuni kwa sababu kampuni pia ina maaskari walinzi ambao muda mwingi ndio wanakuwepo. Pia tunashirikiana na wenzetu wa TAWA. Pia halmashauri kama halmashauri ya Mlimba tuna maaskari wengi pia. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaungana, tunafanya hizo shughuli za doria. Na niongezee alipomaliza mzee pale, ukiacha hao wanaovamia kwa ajili ya kilimo wananchi, kuna wananchi wengine wanavamia, wanaingiza mifugo, wapo. Na majangili wa kudokoa dokoa wale wapo. Kwa hiyo kesi zipo nyingi, tumezifaili pale polisi na wengine wameshalipa faini, lakini tunaendelea na juhudi za kupambana na ujangili.
Ule ufyekaji wa eneo la mashamba, wananchi kutoka kule kwao nje kuja kufyeka huko. Kwa hiyo hiyo kitu tunasema inakuwa ni habitat destruction ambayo inafanya wanyama wahame, wanakosa makazi, na kufanya wanyama wahame, manake hata mgeni akija hatapata wanyama, manake na mwekezaji mwenyewe huyu anaweza akasema mimi eneo hili limevamiwa, kwa hiyo hata nikilipa hii nini hunting block sipati wanyama, kwa hiyo naliacha. Kwa hizo zinaweza kuwa sababu. Kwa hiyo hii ndio kitu kikubwa ambacho kina sasa hivi tatizo kwa mwaka huu ndio athari ambayo ni tatizo kubwa sana. Tumejaribu kuzungumza na uongozi wa serikali za vijiji. Mimi na afisa wa wanyamapori mwenyewe Gaspar ambaye tuko naye, walitoka wilayani, tumeitisha vikao halmashauri za vijiji Tengule, Idwindembo, Ipinde, kuambia athari za uvamizi ambao wananchi wao wanafanya. Lakini uongozi wanakataa, wanasema sisi hakuna mtu tuliyempa. Lakini bado wananchi nakamatana nao, tumekwisha kamata nao bwana nyama huyu bwana Gaspar, tunakamata wengine tunawapeleka mahakamani, tunawapeleka kule polisi. Kwa hiyo hii ni tatizo ambalo naliona linaleta athari mbaya sana mimi kama mhifadhi na mambo ya kiikolojia, kitu ambacho kitaleta matatizo kwa hata hiyo wananchi wenyewe ambao wanapata 25% ya maana kurudi from tourist hunting. Hii hawa wawindaji muda ukishafika ile hela ya uwindaji makusanyo TAWA au wizara idara ya wanyamapori inawagawia halmashauri. Kila halmashauri ambayo inakuwa na eneo linalowinda huwa wanapata hiyo asilimia 25. Na baada ya hapo huyu mwekezaji ana vitu vingi anavyosaidia. Kwa mfano pale Utengule kuna maji, Idwindembo hapo kuna mambo ya shule ametoa msaada, kienda Ipinde huko serikali, ofisi za serikali za vijiji Tanganyika huko, na misaada mingine wakiwa na shida bwana hivi anawasaidia. Na bado isitoshe kuna hela ambayo huwa anawapa uwindaji ukipita, bali ya ile asilimia 25 wanayoipata. Lakini sasa hao wananchi hawaelewi na vitu vyote wanavyopata faida hiyo, bado wanataka kuwa ndumila kuwili. Huku kwa mwekezaji wanataka wapate, huku tena kwa wananchi, uongozaji wa serikali za vijiji wanataka kupata kwa wananchi wao. Hiki ni kitu ambacho kinaleta mnini sana.
Una wito gani kwa Tanzania kuhusu kuvienzi vya kwetu, kuvithamini vya kwetu, mila zetu, tamaduni zetu, lakini hata vivutio vya utalii? Kwa nini huku wanakuja wazungu wengi zaidi wakati wa Tanzania wapo wangependa kula nyama za tembo, wangependa kula nyama za mamba, nasikia naliwa, nyama za maboko sijui, nyama za chui, kwa sababu wanakuja wanawinda hapa, wanachukua hizo malighafi, sijui unasema nini, mnaita nini?
Sawa. Nyara, trophy.
Nyara. Kwa nini Watanzania wamelala? Wanakuja wenzetu wanachukua kwa kulipia, tuwezekana pesa ndogo, lakini sisi tunaziweza. Unawaambia nini Watanzania waweze kuchangamkia fursa za utalii hapa Morogoro na huku Mlimba?
Ya, mimi kwa upande wangu nadhani bado tuko nyuma kwenye swala la uhamasishaji. Tunatakiwa tuhamasishane sana Tanzania, kwa sababu hili swala la uwindaji wa kitalii tusichukulie kwamba mtalii ni mzungu. Mtalii anaweza nikawa mimi, unaweza ukawa wewe. Ni kukizi tu vigezo. Unaenda pale wizarani, unapewa gharama, unapewa listi ya wanyama unaotakiwa kuwawinda, na sio lazima uwinde wote, utachagua wewe mwenyewe. Na unachukua nyara zako unazohitaji, na nyama una uwezo wa kuchukua pia kama ni Mtanzania. Wazungu mara nyingi huwa nyama hawachukui. Kwa hiyo sisi Watanzania kama uko tayari kwa muda huo, unapita tu pale wizarani, unachukua leseni ya uwindaji, unaangalia na vigezo, ukikidhi tunakukaribisha. Karibu sana Tanzania, tudumishe utalii wa ndani.
Karibu sana Mtanzania, tudumishe utalii wa ndani. Ni maneno kutoka kwa rafiki yetu Daudi hapa ambaye anahakikisha usalama wetu, kwa sababu maeneo haya simba wapo, chui wapo, tembo wapo, ni wanyama, nyati wapo, ni wale wanyama ambao ukiwachokoza tu pasi kuwa na ulinzi namna hii tunaweza tusirudi ITV Dar es Salaam, mambo yakaishia huko huko. Mpiga picha wangu ni Mansur Hussein ambaye tumesafiri pamoja, lakini alikadhalika fundi wa sauti Gabriel Michael Mkaka. Mimi Daudi nakushukuru sana manake ni tujiandae sasa, manake unajua tena hapa Simba si wanaanza kuja usiku usiku, maka wewe si wanawinda usiku wale usiku.
Karibuni sana. Ya, simba mara nyingi wanawinda usiku. Yeah.
Kwa hiyo usiku situkute hapa, ama unatuhakikishia usalama usiku?
Usalama upo 100%. Muda wowote ndio kazi yetu.
Simba aje.
Kazi yetu ni usalama muda wowote.
Jamani, mimi najipenda bwana, turudi.
Wakati ngoma ikiita, matamanio ya kuendelea kubaki Mlimba yalififia na kukaribisha giza nene, nasi tukaweka nanga meli yetu ili kupisha mapambazuko ya kesho. Mawio mapya, tuweke bakuli chini, mtori bado wa moto. Kifuatacho makala ijayo, wilaya ya Gairo na uzuri wake. Ni kweli Gairo inaongoza kwa uchawi?
Ilipokuwa ikifikia kipindi cha mitihani, kila shule unasikia watoto wameanguka. Kwa hiyo kipindi mtoto anaingia kufanya mitihani, mapepo yanalipuka, watoto wanaanguka. Tulikuwa tuna kazi ya kuhangaika na watoto wanaolipuka mapepo. Kwa hiyo walikuwa hawafanyi mtihani.
Mtoto unamwambia kwa nini hufanyi mtihani, namuona mzee fulani, mzee fulani amesimama hapa, mara nikitaka kuandika kuna mzee fulani anatokea kwenye karatasi. Kwa hiyo ilikuwa ni vurugu kweli kweli.
Ni historia ya kuvutia toka Morogoro. Jumanne saa 3 na dakika 45 usiku, ITV Superbrand.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we da, tutunze vya kwetu, Watanzania ya leo na ya kesho.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.